Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Moja swali ambalo linaulizwa sana na limekuwa likiongelewa sana ni kitu cha kwamba Big Joe ndiye mmiliki wa hizi media ambazo zimefunguliwa hivi karibuni. Though nimekusikia mara kadhaa kama unakataa na nini, hebu iweke clear kwa huyo ambaye bado ana hiyo dhana kuwa hizi media ambazo zimefunguliwa ni za Big Joe.
Mimi nachoweza kusema media zote za kwangu, kwa sababu nashirikiana nao na nawasaidia na nafunguka. Kwa hiyo hakuna media ambayo sio yangu.
Na tano tumetimiza na leo tupo hapa, tupo na Big Joe kama ambavyo unaweza kumtazama tangu asubuhi alikuwa anahutubia wa Tanzania. Heshima yako kiongozi.
Nashukuru sana.
Kwema kabisa.
Nashukuru kwa kutujoin pia.
Okay. Sawa, ni miaka 25 leo tumetimiza. Naona furaha iliyopo kwa wafanyakazi wa Clouds Media Group. Ningependa nifahamu kwenye miaka 25 ni kitu gani kikubwa ambacho Big Joe anajivunia nacho zaidi?
Mimi najivunia kutengeneza timu nzuri, kuweza kuwahudumia Watanzania kwa kiasi kikubwa sana through entertainment, through information, kuweza kurudisha kwa kiasi kikubwa sana kwenye jamii mambo mengi yanahusiana na jamii. Nafikiria Clouds imefanya vitu vingi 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 mno, na bado ari na moyo wa kufanya mengi makubwa zaidi huko pale pale. Kwa hiyo nimshukuru sana Mungu kwa kuwa na team the best team, na kuwa na ushirikiano mkubwa sana na tume ya utangazaji, kuwa na ushirikiano mkubwa sana na serikali kwa ujumla. Mambo mengi yamefanyika kwa ushirikiano mkubwa wa serikali. Kwa hiyo nishukuru sana serikali zote zilizopita, Rais Mwinyi, Rais Mkapa, Kikwete, wote wamekuwa mstari wa mbele sana kutusaidia sisi katika vitu vingi tunavyofanya. Kwa hiyo nishukuru sana Watanzania kwa ujumla kwa kusababisha kuwa namba moja kwa miaka mingi sana. Lazima niwashukuru kwa sababu wao ndio wanatupigia kura na wao ndio wanatuamini, na tutaendelea kwa kiasi kikubwa sana. Na sasa hivi tuko katika hatua za kuhakikisha kwamba tunapeleka katika soko la hisa kusudi Watanzania wengi waweze kupata nafasi ya kuwa na hisa katika shughuli tunazozifanya sisi.
Umekuwa ukisimama kwa muda mrefu sana na umekuwa ukiangaliwa kama kioo cha wengi ambao wanaanzisha media labda, lakini pia wengi tunaona mazuri tu yale ambayo amekuwa mkiachieve. Maybe unaweza ukashare na sisi challenge kubwa ambayo uliwahi kukutana nayo kipindi ambacho Clouds Media Group mnaanza kuipambania kwa kipindi kile. Maybe inaweza kafundisha au inaweza kampa moyo huyu ambaye anafungua media yake sasa hivi, kama ambavyo unaweza kutazama vijana wengi wanaingia kwenye media, wanafungua media, nini wafanye, lakini pia ipi kubwa ambayo uliwahi kupitia kama changamoto ambayo uliweza kuovercome na mambo yakaendelea?
Mimi nafikiria cha maana ni kufocus. Mimi mara nyingi sana nimesema unapofungua media una malengo yako. Angalia hizi pick ambazo unaweza ukaona, nyinyi mnaweza mkaja kwenye engo ya habari, mwingine akaja kwenye engo ya sports, mwingine akaja kwenye afya. Jaribu kuangalia niche market ya kwako ambayo unaweza wewe kwenda kushinda, unaweza kwenda vipi. Challenges ziko kwenye kila unachokifanya. Maisha yana challenge, biashara zina challenge, challenge za hapa na pale, mambo ya leseni mara nyingine, ucheleweshaji huku na huku, lakini huwezi kusema kwamba ni challenge ambazo zitasababisha wewe zisikupe kama kijana, zisikupe nguvu ya kuweza kufanya mambo makubwa. Hakikisha unafanya mambo makubwa, hakikisha unajituma, hakikisha unakuwa na discipline, hakikisha una deliver vitu ambavyo ni vya ukweli, havina longolongo. Utafika ulipofika. Sisi tulianza hivyo hivyo, hatukuanza kuwa wakubwa sana tulipokuwa, tumeanza chini, 100% chini. Kwa hiyo tumefika hapa sio kwa kudra ya kusema eti ni Mungu tu. Mungu mwenyewe anakuambia wewe jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa hivyo vyote vinaenda at par. Yeah.
Kutokea ukakatisha tamaa kwenye hustle zako?
Sorry?
Ulisha kutoka kukatisha tamaa kwenye hustle?
Hapana, mimi huwa sikatagi tamaa kwenye chochote kile. Nasema kama nafanya kitu ambacho ni cha haki na Mwenyezi Mungu yupo na nikiweka jitihada, kwa nini ukate tamaa? Yaani usisije ukasema unakata kwa chochote unachokifanya. Usikate tamaa, fight. Unaona, huwezi kuniambia mimi umeshindwa. Umeshindwa nini? Mna kamera, mna mic. Mmenipata mimi, si tunaongea. Kwa hiyo sasa tumia, endelea. Unaona? Usiseme umeshindwa. Kwa nini ushindwe? Wewe binadamu, Mungu ameshusha binadamu bilioni 6. Kwa nini wewe ushindwe wewe? Make sure you fight, make sure unakwenda na unaifanya inavyotakiwa. Kwa hiyo hamna kushindwa. Yeah.
Kabla sijakuacha uondoke, moja swali ambalo linaulizwa sana na limekuwa likiongelewa sana ni kitu cha kwamba Big Joe ndiye mmiliki wa hizi media ambazo zimefunguliwa hivi karibuni. Though nimekusikia mara kadhaa kama unakataa na nini, hebu iweke clear kwa huyo ambaye bado ana hiyo dhana kuwa hizi media ambazo zimefunguliwa ni za Big Joe.
Mimi nachoweza kusema media zote za kwangu, kwa sababu nashirikiana nao na nawasaidia na nafunguka. Kwa hiyo hakuna media ambayo sio yangu. Asante.
Asante sana.
Sawa, huyo alikuwa ni Big Joe, nadhani umesikia kila kitu ambacho amekizungumza, au sio? Mimi naendelea kukupa mchongo. PMBet wao wanatoa magari, unaweza kaa nafasi yako, nenda kacheza mchezo wote wa kasino kuanzia shilingi 500, unaweza ukajishinda gari. Kuna Nissan Axela, lakini pia kuna Toyota Harrier. Nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Nicktoz, mpaka baadaye. Bye bye.